Ukisoma Waefeso 5 mstari wa 23, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Na ndio maana ukitaka kuua ng'ombe unamkata kichwa, hamna uhai tena. Kichwa ndo mambo yote. Kwa nini ukisoma Waefeso inasema kwamba mume ni kichwa? Kichwa ndo kina macho, kina akili, kina ubongo, kina mdomo, kina pua, kina masikio, ndo overall in the family. Kwa hiyo wewe usipokuwa kichwa kwenye familia, wewe sio mwanaume. Unatakiwa uturudishie vyombo vyetu, uvae abaya, uendelee na mambo yako.
Yes sir.
Unanipata vizuri?
Yes sir.
Kichwa maana yake kuwa chanzo cha mambo. Wewe ndo ndani ya nyumba unaweka mikakati. Manager wanaita domestic manager, mama wa ndani ana take place, anaendelea. Fikira kuu na mtu mwenye upeo wa kuongoza, sio maneno yangu. Soma Waefeso 5 mstari wa 23. Wewe ndo fikira kuu ndani ya family, na ndio maana leo umekaa hapa, nabii wetu IPM kaka yangu amesema vaa suti, vaa tai. Tai ni alama ya hatari, mamlaka. Muda wowote unaweza ukachukua maamuzi makubwa, madogo, mazuri, mabaya kwa ajili ya familia yako. Huyo ndo anaitwa mwanaume. Mimi naamini baada ya kikao hiki hatutosikia tena kwenye taifa letu na wageni wetu kutoka nje za mbali, hasa sisi wawakilishi. Usilalamike, usiumie kwa ajili ya mtu uliyekutana naye vitovu vimekauka.
Yes sir.
Na ukikuta mwanaume ambaye analalamikia, wewe jiulize, mke ulionaye ulitongozewa au ulitongoza mwenyewe? Kwa nini umpende mtu umlete nyumbani, atumie pesa yako, umlipie ruku, ulipie umeme, umvalishe, alafu akutreat vibaya? No, it can't be. Kata mti, panda mti.
Yes sir. Makofi mengi kwa DC tafadhali.
Sisi wanaume tumeumbwa kuwapenda, na wanawake lazima watutii. Mpende kadri ya uwezo wako, lakini lazima akutii. Mimi kakangu nabii, kuna rafiki yangu mmoja alikuwa naoa, akaja DC, nisaidie, nisaidie bwana, nafanya engagement. Mimi nabii nafuga, nikampa mbuzi watatu, nafikiri na kuku wanne. Alafu kilichonisikitisha, siku ya engagement akapiga magoti. Mwanaume unapigaje magoti kumvalisha pete mwanamke? Huo ni umama.
Makofi mengi tafadhali kwa DC. Huo ni umama. Huo ni umama. Huo ni umama. Huo ni umama. Yes sir.
Mamangu mwanamke nilimwambia nakupa siku 3 rudisha mbuzi zangu. Na harusi yake sikwenda, na ningekuwa nafanya TANESCO ningemkatia umeme. Kupiga magoti ni kusujudu na kutii. Umeelewa? Na ndio maana kanisani tunamtii Mwenyezi Mungu. Hakuna mila ya Kiafrika wala sheria yoyote inasema mwanaume piga magoti. Ni udhaifu, weakness kubwa. Na kama ulifanya hivyo baada ya kaombe, katubu. Kasema Mungu nisamee. Mapenzi yasikufanye ukashusha brandi ya wanaume nchini. Tunaelewana? Mwanamke ndo anatakiwa kupigia magoti, akushukuru. Magoti, nakushukuru sana kwa kunichagua, kunichukua mimi kuwa sehemu ya familia yenu na kunipenda. Mungu akubariki. Unapiga magoti. Tena napiga yote mawili namna hii. Sasa mwanaume wewe unapiga magoti, utapumuliwa nyuma.
Makofi mengi sana kwa DC.
Mwanaume ni nani? Mwanaume ndiye mbeba maono kwenye ndoa au familia. Yeye ndiye anajua dira ya familia, ya ndoa yake, na mkewe anafanya kazi kusaidia. Mwanaume ndio ukikaa unasema mwaka huu nataka nijenge.
Sasa mama unampa pale na watoto wanajadili, tunataka tujenge, mshahara wetu ni shilingi 500,000, kila mwezi tutatumia 200,000, 300,000 kujenga. Ndo maono, ndo dira. Unamwambia mke wangu nataka tuzae watoto watano. Unasemaje? Mume wangu utaweza kuwalea? Nitawalea. Unatoa maono. Mwaka huu nataka watoto wetu wasome. Wewe ndo future plan ya family. Mwanaume hutaki kukaa unalialia ndani, unahuzunika, mke amekuuzi, unatoka unaenda unarudi saa 8 usiku, mwisho ugongwe, unakaa baa mpaka huduma anakuambia nyanyuka baba, tunafunga baa. Wewe sio mwanaume. Mwanaume unakimbiaje nyumba yako, unailipa kodi, unalipa umeme? Kaa na mkeo, mwambie wewe ni mke wangu, nataka 1 2 3 4, full stop. Anakwambia mume wangu nimepokea, lakini ikikupendeza na ukiona unafaa, naomba nikushauri mambo yafuatayo, kwa unyenyekevu, kwa utiifu. Tena mko chumbani, sio mbele ya watoto anakufokea. Mwanaume hafokewi, huwezi ukafokea mamlaka. Mamlaka inashauriwa. Tumeelewana?
Yes sir.
Na ndio maana unaona pale bungeni mbunge anayevuruga vuruga pale, Mheshimiwa Spika anasema toa nje huyo, ndo mamlaka, ndo wewe. Tumeelewana?
Yes sir.
Lazima ujue nafasi yako. Lakini mwanaume ni yule ambaye anatimiza majukumu yake kwenye family. Hakikisha watoto wako wanakula vizuri, mkeo anavaa vizuri, anapendeza. Lakini ukiona mwanamke hakuheshimu na kila mwezi unatoa milioni 5, punguza matumizi na usimwache ghafla, utaumia. Mshauri, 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 mshauri. Ukiona amefikia kiwango, unaona sasa mimi hapa. Na mara nyingi mwanaume mwenye hekima na busara, usiombe ushauri kuhusu mkeo. Hayo ni mawazo yangu kama Magoti. Kama mmeo, mke wako ameshindwa kukusikiliza, umekaa zaidi ya mara 5, akimsikiliza mtu mwingine ndio aje kutii, na maana utiifu wake hauko kwako, uko kwa huyo. Achana naye. That is my life. Yaani mkeo asipokusikiliza na kukutii mpaka mkaita vikao, hiyo sio ndoa. Hivyo ni vikao vya labda mnataka kufanya stand off, Garabia aje kwa MC. Mwanamume mtiifu ni yule ambaye anamsikiliza mume wake na kufanyia mambo. Lakini kitu kingine ambao mjaoa, kabla hujaoa, chukua mambo yafuatayo. Muone mchumba wako nyumbani kwao, nani mwenye sauti. Ukikuta mama mkwe wako ndo final say, usioe kwenye familia. Usioe kwenye familia, acha. Hata kama unapenda namna gani, tafuta chombo kizuri zaidi ya kile, weka ndani. Yaani familia inafanya kile ambacho kinafanyika kwenye familia. Kama kwenye familia baba mkwe wako mtarajiwa hana sei, chochote anafanya mama mwenye nyumba. Mama anatoka haagi, anarudi muda anaotaka. Mama hamwandalii chakula mume wake, mama hamfurii mume wake, mama hamnyoshei nguo mume wake, mama hamwandalii chakula. Usioe kwenye familia. Unachukua matatizo unaongeza kwenye ukoo wenu na migogoro. Tafuta familia ambayo mama ni mtiifu na mwanaume hatolewi taarifa. Mkeo anapotaka kutoka, wewe umekaa ndani umelala, mkeo anaoga, anavaa, anamaliza kuvaa, anaweka hapa mkoba, anakwambia Garabii, natoka kidogo. Huyo sio mkeo, huyo ni mshikaji wako. Mwanamume mwenye akili na busara mfupi kama mimi simjibu wala sisemi chochote kuhusu yeye. Amekudharau, dharau kubwa sana. Mwanamke mwenye upendo na mtiifu aliyelelewa, kama na safari kesho, leo anakwambia mume wangu, samahani, kesho kuna kikao Mlimani City, kinaanza saa 4 kinaisha saa 8. Ikikupendeza naomba niruhusu niende, kuna mambo ya kina mama, kuna fursa. Mwanamume mwingine anaweza niketi kama sijasikia na nyamazia. Na mwanamke mwenye busara utamuona mwanamke wapi atakwambia, ina maana hujanisikia, nitaenda sasa, tuone utanifanyaje. Unajua hapa sina mke, nina mke na mume mwenzangu. Tofauti ni mavazi na jinsia.
Mwanaume mwingine ananyamaza, mnalala asubuhi unasikia kile kao saa 4 saa 2 jiandae uende. Asema mume wangu asante. Mimi siku hizi kakaangu Nabii siangalii ile michezo ile ya kina Zembwela ile. Siangalii kwa sababu huwa na TV. Na mimi Zembwela nilikuwa nampenda, ni rafiki yangu. Sasa vile imefika ikasema Zembwela tena hapo nazingua hapo. Anashusha brand ya wanaume nchini. Na mimi ningekuwa waziri wa michezo ningeifungia ile. Tuonyeshe maamuzi mwanaume. Wewe umeshajua unagongewa mtu ambaye yuko ndani unaishi naye. Unabembeleza nini? Hatuna uhaba wa wanawake. Na sifa ya mwanamke lazima mwanaume ujue kutongoza.
Yes sir.
Umeelewa?
Yes sir.